Dedicate sasa muda na fedha na nguvu kwenye vyoo kwenye kata mbalimbali ambazo nimepita na tumekwenda maeneo mbalimbali ikiwemo Karobe, tumepeleka milioni 4, Iziwa tumepeleka milioni 5, Iyunga Ikuti tumepeleka milioni 4, Mabatini tumepeleka milioni 5, na kadhalika na kadhalika. Tulimekwenda kata takribani 10 ambako tumeenda kuwawezesha sasa. Kuna juhudi za wananchi, kuna juhudi za wadau, sehemu nyingine tumezikuta, lakini sasa vyoo labda unakuta mtu kimeishia tofali, hakijakamilika, hakuna masinki, hakuna nini. Tumewapa milioni 5, tunaambia bwana tukirudi Januari tukute hiki choo kimekamilika. Kwa hiyo tunatarajia katika maeneo haya tuliyopita na kupeleka hela, kufikia Januari shule zinapofunguliwa vyoo vitakuwa vimekamilika. Isyesye tumekwenda kata takribani 10 kwenye shule za msingi. Kata zingine tumekwenda shule za msingi 2. Mfano kata ya Mapambano tumekwenda shule ya msingi, kata ya Yela, sorry. Kata ya Yela tumekwenda shule ya msingi Mapambano na shule ya msingi Nero ambazo ziko jirani. Zote tumewapa milioni 5 5 ili kuhakikisha wanakamilisha project ya vyoo, tena ni vyoo vya kisasa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa juhudi yangu mpaka 2020. Mambo mengine tutafanya kwa sababu halmashauri ni ya kwetu, vikao tunakaa sisi, uwezo wa kulobi kwa watendaji tunao, kwa sababu sio kila kitu lazima kwenye majukwaa. Kuna masuala mengine ni communication. Unafanya communication, kazi zinafanyika, na ndio maana unaona maendeleo yanakwenda, barabara zinatengenezwa. Angalia barabara kutoka Kabwe kwenda Isanga ilikuwa na mashimo, bajaji walikuwa wanalia, nilikuwa napokea message kila siku. Sasa hivi kwa sababu ya communication na watendaji, barabara imekamilika na zile simu zimepungua. Masuala ya uchumi yanaendelea kwa wale washikaji zetu wa bajaji kule katika kusafirisha wananchi wakiwa katika shughuli zao za maendeleo za kila siku. Kwa hiyo kazi zinafanyika no doubt. Achia madaraja, madaraja hizi ni kazi tunazifanya kupitia halmashauri. Madaraja zaidi ndani ya miaka 3 tumejenga madaraja ya kiwango cha lami kwenye madaraja zaidi ya 10 yanayounganisha Mbeya na Mbeya vijijini. Unajua Mbeya na Mbeya vijijini unakuta apparently sehemu nyingi ukienda unakuta tunaunganishwa kama na mabonde au mto. Kwa hiyo madaraja yalikuwa yanahitajika. Kote kule tumeenda tumechapa madaraja zaidi ya 10 toka tumeingia mpaka sasa hivi kuunganisha Mbeya mjini jiji na Mbeya vijijini. Kazi zinafanyika. Kama milioni 57 hapa zimetumika.
Okay.
Naona toto iko hapa ameniwekea.
Yeah.
Kuna kama milioni 57 hapa zimetumika. Ingawa kuna sehemu nyingine unakuta kama kata ya Rwanda kuna shule pale inaitwa Kambarage. Ile shule ina hali mbaya sana ya vyoo. Lakini sasa nikawaambia tuweke vyoo, wasema ukiweka vyoo wataiba. Ukiweka bomba wataiba. Kwa hiyo wao juhudi zao za kujenga choo inabidi zianzie kwenye fence. Sasa pale nimekuta wananchi wazazi wanachangia tofali moja moja kila mzazi. Kwa hiyo wakawa wameshafika matofali 1000. Nikauliza wanahitaji matofali mangapi, wakasema wanahitaji kama matofali 2000. Kwa hiyo kwa sababu target yangu ni choo, lakini ili choo kikamilike tuanze na fence, tumewachapa na mifuko 100 ya simenti ambao wanaenda kujenga ile fence.
Okay.
Yeah. Hivyo ndio tunavyofanya kazi.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana.